Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Of course kuna mambo makubwa sana ambayo bado yanaendelea kwenye social networks mbalimbali. By the way, wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na timu yake yupo Zanzibar kwa ajili ya kusaka vipaji vya watangazaji, na tumeona kule baada ya kufika, ilikuwa Jumatatu alipopata vibali rasmi vya TV pamoja na radio kufanya kazi, kwa maana ya leseni akawa amekabidhiwa rasmi na waziri mwenye dhamana ya idara hiyo kule Zanzibar. Ukirejea Bongo huku ni kwamba kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwenye corridor mbalimbali na watu wapenda burudani. Ni kwamba kuna baadhi ya watu ama watangazaji watakuwemo kwenye ile listi ya watangazaji wa Wasafi TV ama Wasafi Radio, na bila shaka utakuwa umeshamuona mtu mmoja maarufu sana ambaye tayari yeye ameshaungana na Diamond hata huko Zanzibar kwa ajili ya kuratibu masuala ya interview, wasemaga presenter search. Na unamzungumzia ni Zamaradi Mketema aliyewahi kuwa mtangazaji wa Clouds FM na Clouds TV. Yeye amezungumza sana pakati kwamba huenda akawa mtangazaji wa Wasafi Radio au Wasafi TV, na hii watu wamejihakikishia baada ya kumuona kwenye msafara wa crew ambayo imeelekea kule Zanzibar kwa ajili ya kusaka watangazaji wa Wasafi TV. Tumemwona Zamaradi ameungana na kina Harmonize, ameungana na kina Romy Jones, ameungana na Diamond mwenyewe, ameungana na kina Mwarabu Fighter, bodyguard wa Diamond na watu wengine akiwemo pia Sara mpenzi wake Harmonize, Hamo Mapenzi. Zamaradi Mketema ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa hapa Tanzania, na kwa upande wa watangazaji wa kike na yeye ana ushawishi mkubwa sana kwenye ile orodha ya watangazaji wa kike Tanzania, na hata kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram yeye ndo mtangazaji pekee mwenye followers zaidi ya milioni 2. Of course ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana. Ukiachana na Zamaradi, mwingine ambaye anatajwa kuja kuwa mtangazaji wa Wasafi TV ni DJ Feti Wishes aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM, na ilikuwa mwezi Septemba mapema sana mwaka 2015 alitangaza kuacha rasmi kazi ya utangazaji pale Clouds FM. Watu kama hawakuamini hivi, lakini baadaye wakaja kuamini zaidi, kwa maana hawakuwa wanamuona kwenye kipindi. Unaweza ukajiuliza Feti ni nani na ni mtu gani anapokuwa kwenye radio, mtu gani anapokuwa kwenye kipaza na anazungumziwaje kwa watu, kwa maana ya audience, wale watu ambao wanamsikiliza kwenye radio. Ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi nao mkubwa sana, wamejizoea maarufu sana kwa kweli. Ni mtangazaji pekee mwenye swags za kipekee, unyamwezi, unajuaga zile ya, na watu wanamuelewaga sana anapokuwa kwenye kipaza. Lakini kumbuka tarehe 7 mwaka 2017 mwezi ilikuwa ni watatu hivi, aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba siku ya kesho tarehe 8 nitakuwepo kwenye kipindi cha XXL nikihosti show nikiwa na DJ Senorita, nikiwa na Mami Baby na watu wengine katika ile siku ya wanawake duniani. Watu wakajiandaa and was real walipomuona kesho yake hiyo ya tarehe 8 March akihosti kwenye kipindi cha XXL. Vibe ilikuwa la kutosha sana mitaani, na alianza kufanya kazi Clouds FM ilikuwa mwaka 2004 mapema sana. Hata HD alikuwa bado hajafikiria kwamba yeye atakuja kuwa mtangazaji kwa sababu alikuwa bado yupo masomoni. Mwingine ni mtangazaji mahiri kutokea kipindi cha Leo Tena, namzungumzia Gea Habibu all the way kutokea Clouds FM, na anafanya vizuri kweli, na hata ukiangalia interview ambazo amekuwa akipata wageni mbalimbali, mialiko, anaonekana ametulia kufanya vizuri pale Clouds FM. Sasa na yeye ni miongoni mwa watangazaji ambao wanatajwa kwamba watakuwepo pale Wasafi TV na Wasafi Radio. Lakini wa nne, Sweetheart Tanzania One kutoka kwenye mainstream ya filamu Tanzania, Wema Sepetu, ni kwamba yeye anaenda kuwa mtangazaji wa kipindi cha romantic, kipindi cha mahaba zaidi, ati aweze kushindana na Diva the Boss kutokea Clouds FM anayefanya kipindi cha Ara za Roho pale Clouds FM ule usiku. Unajuaga zile watu wamekaa wametulia nini na mabebi zao kitandani and all that you know, hata kama ukiwa peke yako ni time nzuri ya kuweza kusikiliza mambo fulani hivi. Sasa hiyo ni list ya watangazaji wa kike tu ambao wanatajwa kwamba wao wapo kwenye ile orodha ya watangazaji wa kike ambao watakuwepo pale Wasafi TV na Wasafi Radio. Lakini ukimzungumzia Wema Sepetu, Wema Sepetu ni nani? Wema Sepetu ni mmoja kati ya waigizaji mahiri kutokea Tanzania na aliwahi pia kuwa Miss Tanzania mwaka 2007. Ni mwaka ambao yeye ulimweka kuwa maarufu sana, na hapo ndio alipoanza kujulikana zaidi kitaifa kwamba nani Wema Sepetu. Lakini si hivyo tu, hata ukiangalia kwenye social networks zake ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana, na hivi karibuni tumeona akaunti yake imedukuliwa, lakini sasa hivi imerejea tena na inaendelea kufanya vizuri. Sasa moja kati ya Watu ambao wana upeo mkubwa sana wamekuwa wakitoa ushauri mbalimbali kwenye Instagram ni Abi1_the best. Tumemzungumzia sana na yeye ameweza kumwandikia barua Diamond Platnumz kwamba katika hiyo interview ya presenter search ya Wasafi TV pamoja na radio, hebu waangalie watu ambao ni kweli walikuwa na wahitaji, si watu ambao pengine wana mahusiano fulani hivi na mtu fulani kwenye timu ya WCB. Akatolea mfano na si kama baadhi ya media ambavyo tunasikia na watangazaji wanakuwa na mahusiano hata ya kimapenzi na mabosi wao, hivyo hii inapoteza ule utendaji mkubwa wa kazi na hata ubunifu katika kazi. Sasa Wema Sepetu unaweza kujiuliza ana taaluma ya utangazaji au kwa sababu ya ushawishi wake huwezi kujua, labda pengine ameshawahi kusomea utangazaji. Sasa naingia kwenye orodha ya kuwa watangazaji, na kama nilivyokujuza, yeye Wema Sepetu, Gea Habibu, Zamaradi Mketema, DJ Feti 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 Rishazi alikuwa mtangazaji wa Clouds FM. Hivi kama ikitokea hivi watu hawa kweli ukawaona wa WCB pale Wasafi Radio na Wasafi TV, unadhani ile misingi ya kutafuta watangazaji wenye vipaji bila kufata ule mjuano itakuwa imezingatiwa vilivyo kwa nguvu kubwa na muda mkubwa ambao wametumia kama WCB kupromote hiyo issue? Na sasa hivi tunaona wapo kwenye mizunguko ya kutafuta watangazaji, na hawa watu wanne ambao nimezungumza hapa wanaweza kaleta ushawishi gani katika masikio ya watu na hata kuleta ushindani katika baadhi ya media za Dar es Salaam na mikoa mingine ambapo Wasafi Radio pamoja na Wasafi TV zitakuwa zinatazamwa? Inabidi tuende sawa kwa kudondosha maoni yako chini ya video hii. I go by the name HD Hamadi Rashidi, Hamadi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.